Naam, karibu na hii ni MishPlus TV. Kabla hujafanya chochote, bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili uwe mwanajumuiya wa MishPlus TV. Watu wengi wamekuwa wakichanganya sababu ambayo inamfanya Cristiano Ronaldo kuchukia vilevi ama pombe. Leo nitakwenda kukueleza sababu kubwa inamfanya Cristiano Ronaldo kuchukia sana pombe. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ni mcheza mpira wa miguu kutoka nchini Ureno ambaye anacheza kama mshambuliaji katika klabu ya Juventus ya Serie A na pia ni nahodha wa timu ya taifa ya Ureno. Mara nyingi anachukuliwa kama mchezaji bora zaidi ulimwenguni na anaonekana kama mmoja wa wachezaji wakubwa wakati wote. Ronaldo ameshinda tuzo 5 za Ballon d'Or na viatu vya dhahabu vya Europa. Cristiano Ronaldo ameshinda jumla ya mataji 32 ikiwemo mataji 7 ya ligi, 5 ya ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA Europa Champions League na UEFA National League. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro alizaliwa huko Sao Pedro Funchal katika kisiwa cha Ureno cha Madeira na alikulia huko Santo Antonio Funchal. Yeye ni mtoto wa nne na wa mwisho wa Maria Dolores dos Santos Viveiros de Aveiro, mpishi, na Jose Dinis Aveiro, mtunza bustani wa manispaa. Ana kaka mmoja mkubwa Hugo na dada wawili wakubwa Elma na Liliana Katia. Ronaldo alikuwa mchezaji wa kwanza wa Ureno ndani ya klabu ya Manchester United wakati ana sign kabla ya msimu wa 2003-2004. Ada yake ya uhamisho ilikuwa paundi milioni 12.24 na ilimfanya kwa wakati huo kuwa kijana ghali zaidi katika historia ya mpira wa miguu wa Uingereza. Ingawa aliomba nambari 28 ambayo ilikuwa namba yake akiwa katika kikosi cha Sporting Lisbon, ilishindikana kupewa namba hiyo, hivyo alipokea shati namba 7 ambapo hapo awali ilivaliwa na wachezaji wa Manchester United kama George Best, Eric Cantona na David Beckham. Kuvaa nambari 7 ikawa chanzo cha ziada cha motisha kwa Ronaldo mpaka leo kujulikana kama CR7. Jambo muhimu katika ukuaji wake wakati alikuwa England ni wasifu aliyompa meneja wake Sir Alex Ferguson, ambapo Ronaldo aliwahi kusema, Sir Alex Ferguson amekuwa baba yangu katika michezo, jambo ambalo ni la muhimu na lililonifanya mimi kuwa Ronaldo leo. Sasa twende katika lengo halisi la makala hii, sababu kubwa inayomfanya nyota huyu wa mpira wa miguu kuchukia sana pombe. Tumeshuhudia katika mashindano ya UEFA Euro 2020 Ronaldo akitoa baadhi ya vinywaji katika meza yake ya mahojiano, ambapo wengi wametoa sababu mbalimbali kuhusiana na swala hilo, kwamba Ronaldo anajali sana afya yake na ndiyo maana ni mtu wa mazoezi na hatumii baadhi ya vinywaji. Lakini wengine wakasema kwamba hayo makampuni hayakumlipa Cristiano Ronaldo, hivyo hawezi kuyatangaza. Lakini kuna jambo muhimu sana watu walisahau kulizungumzia, ambapo ndio sababu kuu ambayo humfanya Cristiano Ronaldo kuchukia sana baadhi ya vinywaji, hasa vilevi. Wakati mama yake Ronaldo akiwa na ujauzito wa Ronaldo alitaka kuutoa, na sababu zake alizozitoa ni pamoja na umaskini mkubwa waliokuwa nao kama familia, lakini pia ulevi wa baba yake Ronaldo, Jose Dinis Aveiro. Jose Dinis Aveiro, baba yake na Cristiano Ronaldo, kama nilivyokwisha kusema hapo juu, alikuwa mtunza garden wa manispaa. Kwa bahati mbaya alifariki mnamo Septemba 6, 2005 nchini London, Uingereza. Jose Dinis Aveiro alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 52 kwa sababu ya ini kushindwa kufanya kazi baada ya kupambana na ulevi kwa muda mrefu. Ulevi wa baba yake Cristiano Ronaldo inasemekana ndio sababu kubwa iliyoifanya familia ya Cristiano Ronaldo kuishi maisha ya shida, na hata mama yake Ronaldo kutaka kutoa ujauzito aliokuwa nao, ambao ndio alizaliwa Cristiano Ronaldo, mchezaji bora wa dunia. Mama yake Ronaldo alisema daktari alikataa kutoa ujauzito huo, hivyo suala la kufanya abortion likashindikana. Mpaka leo, kulingana na maisha ya familia ya Cristiano Ronaldo iliyoyapitia, lakini pia baba yake kutofurahia mafanikio yake aliyonayo hivi sasa, Ronaldo aliapa na kusema kuwa hatokuja kutumia pombe kwa sababu imesababisha maumivu mengi na shida nyingi katika familia yake. Ulevi wa baba yake, maisha magumu aliyokuwa nayo, Kifo cha baba yake, na ndiyo maana mpaka leo unaona jinsi Cristiano Ronaldo anavyokuwa mtata sana katika suala la vilevi. Na hiyo ndio sababu kubwa inayomfanya Cristiano Ronaldo kuchukia sana pombe ama vilevi. Mpenzi mtazamaji wa MishPlus TV, lakini pia unaifuatilia simulizi hii, usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili tukujuze kila tuwekapo video mpya, lakini pia makala kama hizi. Muda wote ulikuwa nami Paul Francis. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.